Mwanasiasa mashuhuri aliyeacha taaluma yake ya wanahabari na kuwa mbunge wa Nyali ambaye ni MOHAMMED Ali amemjibu mwanahabari Roselyn Obala. Haya yanajiri baada ya Roselyn Obala ambaye anafanya kazi kama mhariri wa mipango na utafiti katika NTV Kenya kumkashifu MOHAMMED Ali akidai kuwa hoja zake na upeo wake ulikuwa na maslahi binafsi na sio manufaa ya umma. Nikinukuu, "Kama ungekuwa bado kwenye chumba cha habari, naamini hoja zako na upeo wa kuangalia maswala unaweza kuwa tofauti. Ninaelewa tatizo lako kwa vile linahusu maslahi binafsi na si manufaa ya umma," Roselyn Obala aliandika. Wakati akimjibu MOHAMMED Ali alimjibu kwa hasira akimwambia asimfundishe kuhusu uandishi wa habari. Ali aliendelea na kumtaka Roselyn Obala kuwa mkweli na kitaaluma. Hata hivyo, MOHAMMED Ali alisisitiza kuwa uhuru wa vyombo vya habari umehakikishwa na hakuna mtu anayeweza kuuondoa. Nikinukuu, "Najua ulichofanya Israel, lakini sitasema. Usinifundishe kuhusu uandishi wa habari. Kuwa na ukweli na weledi tu. Uhuru wa vyombo vya habari umehakikishwa na hakuna mtu atakayeuondoa hata iweje," MOHAMMED Ali aliandika. Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako ili upate kusubscribe kwa chaneli hii. Shukran kwa kutazama.